Ni kwamba waumini wa kanisa Katoliki na Kianglikana kaunti ya Kakamega wana imani kwamba Wakenya wameerevuka kiasi cha kutotumika na wanasiasa tena kuzua vurugu wakati na baada ya uchaguzi.
Na wakizungumza waliposhiriki matembezi ya amani mjini Kakamega, wameelezea kuwa wananchi waliotangamana nao wamesema kuwa wameelewa majukumu yao wakati wa siasa na hawatashirikiana na viongozi watakaozua ghasia.
Na Kasisi Vincent Makokha amewataka wanasiasa kukoma kuingilia kazi ya tume ya IEBC, akitaka tume hiyo kuendesha uchaguzi wa amani bila kukubali kutumika kuharibu matokeo.
Na kutuongoza kwa
Na hivyo basi, kama kanisa, kama vijana, kama dikania, tunaomba Wakenya tudumishe amani, tusije tukafanya yayo wanasiasa wanatuambia, bali tuyasikilize kwa masikio na tutende yaliyo mazuri.
Tumekuwa na kuhamasisha watu umuhimu wa kupiga kura, kuhamasisha watu umuhimu wa hata kurejista kama voters na umuhimu wa kudumisha amani. Kwa hivyo haya yote tumeweza kuweka na tuko pia na observers wale ambao tayari wataenda kuwa observers wa kanisa kuhakikisha kwamba uchaguzi utakuwa wa haki na amani. Wameshatayarishwa na kila polling station itapata mtu wa kanisa ambaye atakuwa an observer.
Sisi tumekuwa tukitembea katika hata vijiji kuhubiria watu umuhimu wa kujiandikisha na kujitokeza kupiga kura, na pia umuhimu ya kudumisha amani kabla na wakati wa kupiga kura na hata baada ya kupiga kura, kwa sababu tunazingatia amani ni kitu cha muhimu.